Swali lingine, kama Shia atajichinja, je, sisi Ahlus Sunna tunaweza kwa kifo hicho atachinja? Je, sisi Ahlus Sunna tunaweza kula kile kichinjwa chake? Jamani, narudia tena, hawa mashia njaa hawa humu kwetu hawa, sawa? Hawa mashia wasiojielewa hawa bado ni wenzetu. Mshanielewa? Mara kuna jamaa anauza mitumba sokoni, Shia, hamna kitu, hamna kitu chochote, hajui chochote huyo. Mara kuna bodaboda na Shia, hamna kitu. Mara kuna madereva daladala wanaendesha baiskeli barabarani na wenyewe pia mashia. Unakuta siku ya Ashura wamevaa mafulana meusi, ya Hussein ya Hussein, hamna kitu, hawajielewi, hawajielewi kabisa. Kwa wale unamuita pembeni, unakaa naye pembeni, wewe umevaa fulana ya nini? Mimi nimevaa tu, sijui kinachoendelea. Ayavua hii ni vazi la hii, wanaovaa fulana hii ni wafuasi wa Firauni. Kumbe atavua, hajui chochote. Nadhani maswali yatakuwa yamekwisha. Haya maswali haya yaliyojibiwa haya yaweke pembeni. Haya maswali ambayo hayajajibiwa tutakuja kuyajibu kesho insha Allah katika darasa ya kesho. Kesho tutajitahidi kumaliza vipengele hivi vilivyobakia. Mwisho kabisa, napenda kuwanasihi vijana wenzangu. Vijana wenzangu, tujitahidi sana kufuatilia dini yetu. Shia, mimi nawazungumza hapa na Shia, lakini msije mkadhani kama ni watu wepesi kihivyo. Kwanza ni watu ambao wamesoma, wale wasomi wao wamesoma, halafu wana shubha tata sana na wana uwezo mkubwa wa kimaarifa, hasa wanapokutana na watu ambao maarifa yao ni madogo. Kwa katika tahadhari kubwa ninayokupa kijana wa Kiislamu, ukisikia huyu ni shekhe wa Kishia, usimtegee sikio kumsikiliza, utaangamia. Ushaelewa? Vijana wengi walioingia katika ushia ni baada ya kutega masikio yao kuwasikiliza kina nani? Mashia. Akaanza, shekhe, nimesikia kina kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Umesikiliza ya nini sasa? Mbona huwezi tena kuyajibu? Kwa hiyo tulizana. Huu utaratibu huu ambao tumeuanzisha ni utaratibu ambao tutakuwa tunaufanya kwa kila mwaka mara mbili au mara tatu, ima katika msikiti huu huu au katika msikiti mingine ya mjini, lakini utaratibu endelevu, kwa sababu Shia haujaanza leo. Ushia umeanza karne ya pili Hijiria, yani kipindi na Ushia unaanza, masahaba wa Mtume wapo, fikra hizi ndio zimeanza, kama ni fikra kongwe, zinasomeshwa, zinarithishwa kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo sisi hatuna uwezo wa kuufuta ushia Tabora, hatuna uwezo huo. Tunachokifanya sisi ni kutoa taaluma, wewe uelewe, na wewe utakapokuwa umeelewa kama ueleweshe na nani? Na mwenzako. Kwa hiyo kile ambacho unachokijua basi naomba ukishike na vile vile umfikishie mwenzako. Kile ambacho hukijui acha. Katika watu wanaowindwa ni wanawake. Wanawake wanawindwa sana na mashia, na katika watu wanaochukuliwa na mashia wanawake wanaongozwa. Na ndio maana katika semina hii pia wanawake tukawaalika. Na sababu kubwa ya kuwachukua wanawake ni kwamba wanawake ndio wenye uwezo wa kuwamiliki wanaume. Sisi tunafahamu kuna mijitu ina miili mikubwa, vifua vipana, akiwa kwa wanaume wenzake na sauti nene, kali sana, korofi sana, lakini akiingia kwa mwanamke zezeta, hakuna kama yeye.
Wala si lazima afanyiwe dawa, anafanyiwa mambo tu, anapewa mapenzi tu hayo, analeweshwa na kuwa haelewi chochote. Hata ukimletea habari na mke wako bana amekuwa Shia, hamna, uongo tu, nyinyi mnanihusudu kwa sababu ya hivi na hivi kwa mke wangu. Sasa wenyewe wanawachukua mabinti na wanachukua kina mama wanaingiza katika ushia. Hawa kina mama hawa wameshawamiliki waume zao, na hawa mabinti hawa wana uwezo wa kuwamiliki waume zao. Kwa hiyo wewe unajifanya wewe ni msuni, lakini mke wako anakwenda pale, tuwatugawe pale, wakagawane vizuri. Anakwenda anapewa mafunzo ya kishia, anarudi nyumbani kwako, mara mtoto anakuwa Shia. Kwani ni mara ngapi hapa unakuta mzee anapinga, yani mzee hakubaliani na mke wake juu ya malezi anayotoa kwa mtoto wake, lakini hawezi kumkataza. Sasa nitafanyaje mimi? Mama Juma ndo ashaamua hivyo, nitafanyaje mimi? Sina la kufanya. Mtihani Sheikh, wanawake sasa mtihani sana. Inataka hivyo hivyo, mtoto wa kwanza anakuwa Shia, mtoto wa pili anakuwa Shia, mtoto wa tatu anakuwa Shia. Matokeo yake pia naye mzee anakuwa Shia. Au mzee sio Shia, mtoto anakuwa ni Shia, inabakia mimi nishazaa, jukumu lao ni wao wenyewe kugundua haki iko wapi. Sasa dada zetu, mama zetu, lazima tuwalinganie katika hili jambo. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi sisi sote. Kwa muda huu unatosha. Inshallah tutaendelea kesho. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Watu waende wakasome makala. Swali la kwanza katika maswali yaliyoandikwa, je, inafaa kumtolea salamu Shia kwa kumwambia asalamu alaikum? Shia wapo katika aina mbili. Kuna mashia njaa, wajinga, hawaelewi chochote, hawa bado ni Waislamu. Wajinga, hamna lolote, njaa tu inawasumbua, hawa bado ni Waislamu. Tunawatolea salamu, tunakaa nao, tunawanasihi. Wajinga hawaelewi chochote, umeshaelewana? Ama wale ambao wamesoma, wanaelewa, wana maarifa katika dini, hawa hukumu yao ni tofauti na hawa. Nadhani pameeleweka. Si mkatoka hapa Shia akikusalimia usiitikie, la. Ama sio uswahilini na tulikuwa nao chemchemu hawa, hawa vijana wa chemchemu, si vijana uongoni huko wanaingia katika ushia. Ha ni njaa tu, hamna lolote, hamna lolote, ni njaa tu inawasumbua. Kwa hiyo tusikae nao sana mbali, tunatakiwa tuwarejeshe katika njia sawa sawa. Tumeshaelewana? Tayib. Ni ipi hukumu ya Hussein katika kutaka kushirikiana na Mashia kumwondoa mtawala Yazid bin Muawiya kwa mujibu wa Uislamu? Hili tutalizungumza kesho insha Allah. Swali lingine, nini tofauti ya Shia Imamia, Ar-Rafidha na Shia Zaidia? Hili tutalizungumza kesho insha Allah, sababu inahitajia maelezo. Hii historia ya Hussein zaidi ya Mashia wa Kufa ipo katika vitabu vya Kishia au vitabu vya Sunna. Historia ya Hussein imeandikwa na wanachuoni wote. Wanachuoni wa Sunna wameandika historia ya Hussein na kifo chake, na wanachuoni wa Kishia pia wameandika historia ya Hussein na kifo chake. Na haya maelezo tutakayo.